Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa tatu, nikiwa na maana ya tarehe 1 Machi ya mwaka 2019. Karibu mtazamaji wa MCL Digital kwenye MCL Magazetini, nafasi tunayokupa kila asubuhi ya kufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu ya hapa Mwananchi Communications Limited. Na leo tunayo magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Mwanaspoti linaloandika habari za michezo pekee. Mimi naitwa Exaudi Mtei, na bila kupoteza muda tuanze kuangazia gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo wameandika kuhusu ukaguzi wa maduka ya kubadilisha fedha wahamia Dar, maduka mengi yafungwa. Habari hiyo kwa ukubwa kabisa imezungumzwa jana kwenye maeneo mbalimbali, lakini Mwananchi ameandika undani wa habari hiyo, utaipata kwenye gazeti lako la leo. Lakini habari ya pili kwenye Mwananchi wameandika Mkenya kortini Moshi akidaiwa kupora 5.3 bilioni mwaka 2004. Habari hiyo yote kwenye Mwananchi kutoka Moshi inapatikana hapo. Lakini habari ya tatu wameandika UWT wataka mgombea urais ajaye awe mwanamke. Utasoma pia kauli ya UWT kuhusu uchaguzi wa 2020 na 2025, lakini pia mgombea wao urais wanayemtaka kwa uchaguzi unaofuata. Habari nyingine kwenye Mwananchi wameandika kuhusu foleni za barabarani jinsi zinavyopunguza siku za kufanya kazi Tanzania. Utasoma habari hiyo yote ni jinsi gani foleni za barabarani zinapunguza siku za kufanya kazi kwa Tanzania. Habari hizo na nyingine nyingi kwenye Mwananchi, usikose leo. Tuangalie gazeti la Mwanaspoti linaloandika habari za michezo na burudani. Habari yake kubwa kabisa leo bado ni habari ya simanzi ya msiba wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba, akiwa mwili wake unawasili leo Tanzania. Wameandika Ruge, mambo matano yaliyoibuka katika msiba wake. Yamezungumzwa mengi sana, lakini tunaangazia mambo matano ambayo yameibuka kwa ukubwa wake kwenye Mwanaspoti la leo limeandika. Usikose kusoma habari hiyo yote kwenye gazeti lako. Lakini habari ya pili leo wameandika Kagere Makambo wa kwa Kisiki, ni washambuliaji hawa wanaofukuzana kwa idadi ya magoli kwenye ligi kuu Tanzania bara. Heritier Makambo wa Yanga na Meddie Kagere wa Simba wameandika wa kwa Kisiki. Ni kisiki gani hicho? Kwenye Mwanaspoti wameandika kwa ukubwa zaidi habari hiyo. Lakini habari ya tatu wameandika jeshi la Zahera latua Mwanza, silaha za nyuklia za mpa jeuri. Ni kikosi cha Yanga hiki kimetua Mwanza tayari kwa mchezo wao dhidi ya Alliance FC na kipo kamili. Soma habari hiyo nzima, kauli ya makocha, lakini pia kauli ya kocha wa Yanga Mwinyi Zahera kuhusu kuelekea mchezo huo dhidi ya Alliance ambao ni muhimu sana kwa Yanga kupata matokeo ili waendelee kuwa na kinyang'anyiro cha ubingwa kiendelee kuwa kwa upande wao. Lakini habari nyingine kwenye Mwanaspoti wameandika kocha Unai Emery wa Arsenal kunasa kikosi hiki bure kabisa. Ni habari ya kimataifa hii kumhusu kocha wa Arsenal, utaisoma kwa upana kabisa kwenye Mwanaspoti. Habari nyingine nyingi, matokeo ya michezo mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu, ligi za Ulaya, lakini pia tetesi za usajili na chambuzi za waandishi wa Mwanaspoti zinapatikana kwenye gazeti lako la leo Machi 1. Usiache kununua gazeti lako. Na hadi hapo tumefikia mwisho wa uchambuzi wetu wa magazeti kwa leo. Magazeti yetu yalikuwa ni Mwananchi na Mwanaspoti. Ni kushauri kuyatafuta mtaani kwako popote pale ulipo, lakini pia kama ukishindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya kwa majina hayo hayo, Mwanaspoti ni www.mwanaspoti.co.tz, lakini pia Mwananchi ni www.mwananchi.co.tz. Unapata taarifa hizi, lakini pia mitandao yetu ya kijamii kwa majina hayo hayo ya Mwananchi na Mwanaspoti. Taarifa hizi zinapatikana kwa undani kabisa. Lakini pia nikushauri kujisajili kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital ambayo unanitizama kwa sasa, inakuletea habari hizi zote kwa njia ya video muda wote ambapo zinatufikia. Nikukumbushe kuwa leo ndio mwili wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba unawasili Tanzania kwa ajili ya taratibu nyingine za kuaga na maziko. Ni habari hizi zote zinapatikana kwenye magazeti yetu na akaunti yetu ya YouTube ambayo unatazama kwa sasa. Tunapata taarifa hizi zote hadi atakapofika hapa hadi maziko. Taarifa zote tutakuwa tunakuletea moja kwa moja kutokea kwenye vyombo vyetu vya habari. Ni kushauri usikae mbali navyo. Mimi naitwa Exaudi Mtei, nikutakia asubuhi njema na kazi njema.